Tarehe 15 Machi kila mwaka hufanyika maadhimisho ya siku ya haki za mlaji duniani, ambapo kwa mwaka huu Tanzania imeamua kuadhimisha siku hiyo tarehe 13 Machi, huku maadhimisho hayo yakiongozwa na kauli mbiu isemayo mteja endelevu. Mkurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, James Kilaba, ameeleza lengo mahususi ya kuwepo kwa maadhimisho ya haki za wateja duniani, ikiwemo kuongeza ufanisi wa matumizi ya rasilimali tulizonazo pamoja na kuimarisha ulinzi na usalama wa utumiaji wa simu za mkononi.
Bado tunao uwezo wa kutambua simu ambazo si halisi. Na uhalisi wa simu sio sura yake. Uhalisi wa simu ni kitambulisho chake. Kitambulisho cha simu ni IMEI. Kwa hiyo kwa IMEI ambayo ni halisi, hata kama imefungwa na aina gani, kwa juu yake bado itatambulika kwamba ni simu halisi. Simu kama imegushiwa inakuwa rejected, inakataliwa na mitambo yetu unapoiwasha tu inapoingia hapa nchini. Na simu ikibadilishwa IMEI, ndio maana wote mmeshuhudia juzi watu wamepandishwa mahakamani kwa ajili ya kosa lile ambalo walitaka kubadilisha IMEI. Na hili zoezi ni endelevu.
Kupitia kufanyika kwa mikutano mbalimbali, takwimu zinabainishwa kuwa takribani watu bilioni 1 wanaishi katika umaskini uliokithiri, kushindwa kupata kiwango cha chini kinachohitajika katika kupata maisha bora.
Takwimu za kidunia zinabainisha kuwa takribani watu bilioni 1 wanaishi katika umaskini uliokithiri na kwamba hawawezi kupata kiwango cha chini kinachohitajika cha maisha bora. Na hii ni kwa sababu ndio maana TCRA inaona na kusimamia uboreshaji wa huduma za mawasiliano kama nyenzo muhimu ya kupunguza umaskini na kuwaletea wananchi maendeleo.
Lakini pia kwa upande wake mkurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA aliendelea kwa kusema kuwa TCRA inatambua kuwa mawasiliano ni kama bidhaa, hivyo anawakaribisha watu wote kuweza kupata huduma mbalimbali za mawasiliano na kutatuliwa changamoto zao.
TCRA inatambua mawasiliano kama bidhaa. Kwetu TCRA mawasiliano tunaita ni bidhaa ambayo tunaisimamia, na wajibu wetu ni kuhakikisha maslahi ya watumiaji wa bidhaa hii yanalindwa. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote ili muweze kuhudumiwa pale mahala. Kwa mfano wale wenye changamoto mbalimbali ikiwa pamoja na zile za usajili wa laini za simu yanatatuliwa pale kituo cha mawasiliano. Lakini TCRA kwa kushirikiana na NIDA, uhamiaji na watoa huduma za simu za viganjani wote wako pale mahala kwa ajili ya kuhudumia kwa siku hii ya leo. Wananchi wote mnakaribishwa kwa ajili ya kupata huduma hizo.
Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.